Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu amenuna, mwambie wewe ni mchawi. Kama kuna mtu amenuna, mwambie wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Mwongezee makofi na vigelegele Yesu. Sikiliza nikwambie, Yesu ameniita kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Atukuzwe Yesu Kristo aliyenipa nguvu mpaka leo. Atukuzwe Yesu Kristo aliyewaibisha maadui zangu. Atukuzwe Yesu Kristo anayetupigania wote tunaomtumikia Yesu Kristo. Haleluya! Tumchapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Sikiliza, vikao vya wachawi vimeshindwa. Kwa watu wa Mungu vikao vya wachawi haviwezi kitu. Kwa watumishi wa Mungu wachawi hawawezi kitu. Hakuna Freemason atakayeweza kwa watumishi wa Mungu. Sisi tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu. Usiogope kusimama kwenye nafasi yako kwa sababu ya mchungaji fulani, kwa sababu ya nabii fulani, kwa sababu ya mtume fulani. Simama kwenye nafasi yako, maana utasimama siku ya mwisho. Tetea nafasi yako, tetea nafasi yako, ipo taji mbele yako. Ongeza makofi kwa Yesu kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Danieli pamoja na wenzake waliamuliwa kwamba kwenye nchi hiyo, maana yake ni kwamba lazima kengele ikipigwa wasujudu, wamsujudie yule Mungu sanamu. Lakini wote walisujudu katika mji ule, lakini Danieli na wenzake wakasema, kamwe hatutaweza kumsujudia Mungu wa dunia hii, tutamsujudia Mungu wa mbinguni. Hawakuogopa kufa, hawakuogopa mateso, maana walimwamini yeye ambaye wanamwamini. Hata leo wapo watumishi wa Mungu watakaosimama kinyume katikati ya giza. Ni mimi na wewe katika jina la Yesu. Simama kinyume, hata kama watu 100 wakasema wataenda, wewe sema nitabaki na Yesu, nitabaki na Yesu. Kama unaniamini na unanielewa, chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nilikuwa naumwa. Mwambie jirani yako, mtumishi alikuwa naumwa. Unajua, wakati namaliza kuhubiri mle ndani, shetani amenitandika homa kabisa ya ghafla. Nimefika ndani mle, nikamwambia Bwana nisaidie, haiwezekani adui yangu akajiinua siku ya mwisho. Kwa hiyo nimetwangwa homa ya ghafla, vyuma vimekataa kabisa kusimama. Nimeingia mle ndani nikaanza kumwambia Mungu, simama. Sijawahi kuona mahali umeshindwa, sijawahi kuona mahali umeshindwa, lakini nimesimama hapo, naisikia nguvu ya Bwana, naisikia nguvu ya Bwana ikiwa pamoja nami tena, naisikia nguvu ya Bwana ikiniambia nitamke tena, ikiniamka niambia niseme tena. Kama uko tayari kuisikia sauti ya Bwana, ongezea makofi na vigelegele. Mimi ni mzima tena, ninatangaza maadui zote, mimi ni mzima tena, na nitanyanyuka, nitaondoka nikiwa mzima. Natangaza nguvu ya mauti kwa maadui katika jina la Yesu, achia anga, katika jina la Yesu, achia anga, kwa jina la Yesu chapia makofi na vigelegele. Ni mzima tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Nampenda huyu Yesu wa Nazareti, nampenda aliyeniita, hajawahi kushindwa. Simama katika Bwana, simama kwenye nafasi yako, usiogope kwa sababu ya adui. Adui yeye huwa anatisha kwa kunguruma, hawezi kukua. Yeye anatisha kwa kunguruma, hawezi kukumeza. Baba yetu wa mbinguni yuko pamoja nasi. Ongeza makofi kama unanielewa. Nilikuwa namwambia Mwakipesile kwamba sijui kama nitaimba. Nikamwambia hali ni mbaya, ila sihitaji kukiri udhaifu kwenye kinywa changu. Pambano la rohoni linaanza ushindi kwenye kinywa chako. Ukikiri udhaifu ndani yako ni moja ya kuanza kushindwa. Hata kama unapumua pumzi unaitafuta tafuta, kiri ushindi kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme. Haleluya. Wakati nimelazwa hospitali, nakumbuka nimelazwa hospitali mahututi kabisa, Madaktari watatu na waona kama watu 20, maana hali ilikuwa naona maruerue, roho inataka kuchomoka, pumzi naitafuta kwa mbali, lakini nilikuwa najua hiyo pumzi ipo ndani ya mikono ya Mungu, haitaondoka. Nilikuwa nasema, Bwana, shikilia uhai wangu usichomoke, shikilia uhai wangu usichomoke. Na ni kweli Bwana alirejesha uhai mpaka leo, mpaka leo. Usikubali kukiri udhaifu, wewe ni mshindi, sio kushindwa. Katika vita yako usikubali kunyosha mikono, hata kama pumzi yako unaitafuta tafuta. Yupo mfariji aliyeshika upande wa kuume, anayo pumzi yako atairejesha tena, atairejesha mara saba. Pigana mpaka vita yako ya mwisho, mpaka adui ya kukimbia. Hakuna kukimbia vita, tunahitaji kupigana vita. Wote wanaovikwa taji siku hiyo watapigana vita. Hakuna mtu ambaye ataokolewa bila kutwanga vita na kushinda. Vita yetu lazima tushinde, vita yako lazima ushinde. Hautaingia mbinguni bila vita. Lazima vita ije. Ishangilie vita ikiisha, ishangilie vita ikiisha. Vita ndio kipimo chako, vita ndio taji yako, vita ndio mapambano yako yatakayokufanya wewe uvikwe taji. Wangapi wanafurahia vita ikija? Furahia vita ikija, furahia vita ikija, mama yangu. Ukiona mtu anapitia majaribu, anaanza kulialia, mwambie wewe sio mtoto wa Yesu.
Utakufikia lini? Utafute Yesu wa kweli, utafute Yesu, usitafute muujiza, utafute Yesu mama, acha kutafuta miujiza. Katika jina la Yesu funguliwa leo, katika jina la Yesu funguliwa. Unamhitaji Yesu aingie ndani yako, Yesu ambaye hana mafuta, Yesu ambaye hana chumvi, Yesu ambaye haambatanishi na chochote. Muhitaji Yesu, muhitaji Yesu, muhitaji Yesu leo. Mkaribishe Yesu ndani yako, mkaribishe Yesu nyumbani mwako, mkaribishe Yesu kwenye ndoa yako, mkaribishe Yesu kwa watoto wako. Yeye ndio chanzo cha yote, yeye ndio mrembo ya yote, yeye ndio mwisho, mwanzo na mwisho. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, watu wanaomjua Bwana, watu waliookoka katika Bwana hawashughuliki kuomba muujiza. Maana yake baba yao anajua majira yao ya kuinuliwa. Sikiliza nikwambie, baba yako anajua muda wa kuinuliwa kwako, anasubiria tu uendelee kumwamini. Endelea kumwamini baba yako, anajua muda wa kuinuliwa kwako, anajua muda wa kuendesha magari yako. Usishughulike kutafuta muujiza. Na ngoja nikwambie, waliookolewa na Bwana hawaendi mbele za Bwana kuomba kubarikiwa, wanaenda kuwaombea maadui zao waokolewe, halafu Mungu anajidhihirisha kwao. Wanapookolewa wale, muujiza unapokea wewe. Anapookolewa rafiki yako, muujiza unapokea wewe. Anapoinuliwa adui yako, anapompokea Yesu. Nataka nikwambie, watu ambao wameokoka hawashughuliki kutafuta magari. Watu waliookoka hawashughuliki kuomba baraka. Haki ni yao, miujiza ni haki yao, miujiza ni haki ya waliookolewa. Hawatafuti miujiza. Okolewa leo, funguliwa leo, okolewa leo, funguliwa leo. Yesu aingie ndani yako, Yesu wa kweli, Yesu asiye na vitambaa, Yesu asiye na chumvi, Yesu aliyeko ndani yako ni muujiza tosha. Ongeza makofi kwa Yesu, haleluya. Sogea tuombe. Sikiliza kidogo, ninapotaka nikwambie, watu waliookoka, narudia, watu waliookoka wanaomjua Bwana hawashughuliki kuomba baraka kwa Bwana, hawashughuliki kuomba magari, eti Bwana nipe magari. Wewe hujaokoka vizuri ukiwa unaomba magari mbele za Bwana. Sikiliza, ni kana kwamba hujui baba yako. Baba yako anajua kila kitu, baba yako anajua kila kitu, baba yako anajua mahitaji yako. Usishughulike, hiyo mwachie yeye, anasubiria muda wako ufike wa kuinuliwa. Endelea kuomba utakatifu ukae ndani yako, endelea kuomba utakatifu.
Ukishakuwa na utakatifu, baba yako anajua tayari level ya kupokea magari muda umefika, ataachilia kwako, ataachilia kwako, ataachilia kwako. Usishughulike kutafuta muujiza, shughulika kutafuta utakatifu. Usishughulike kutafuta magari, shughulika kutafuta utakatifu. Ukishakuwa mtakatifu, baraka za Bwana zitakufuata, baraka za Bwana zitakufuata, miujiza itakufuata. Waliookoka watafute miujiza, waliookoka wanamtafuta Bwana, wanamtafuta Yesu. Nataka nisikie makofi kama unanielewa. Nataka nisikie shangwe kwa Yesu. Sisi tuliokoka, Yesu wetu tunamwamini, anajua majira ya kuinuliwa kwetu. Haleluya! Sikiliza mama, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie. Kuna watu wakati nimepitia changamoto wakazania kwamba nitakuwa masikini. Sikiliza nikwambie, nilimwambia Bwana, unajua muda wangu wa kuinuliwa, unajua muda wangu wa kuendesha magari, ninataka nikutumikie tu, nataka nikutumikie. Wengine wakasema umepoteza nyota, umetopoteza nyota. Nikawaambia fedha na mali ni mali za Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Najua muda wangu utafika, muda wangu umeshafika. Sasa hivi naendesha magari, sasa hivi ninaendelea na mambo mengine. Bwana ananiinua kwa wakati wake, ninaendelea kuchapa injili, sina wasiwasi na Bwana wangu, hata kama atakawia nitaendelea kusema Yesu ni Bwana. Hata kama atakawia nitasema wewe achelewi wala hawai. Ninajua muda wangu ataleta, nikifika muda wangu nitapokea. Muda wako ukifika wa kupata mume wako utapokea kwa jina la Yesu. Muda wako wa kupata mke wako utapokea kwa jina la Yesu. Usishughulike kuanza kwenda kwa waganga, shughulikia utakatifu, shughulikia maisha yako ya kiroho. Kiroho wako ukiwa sawasawa, Bwana atateremka. Sikiliza, hatotuma malaika akiona wewe ni mtakatifu ndani yako, muda wako umefika kupokea. Nataka nikwambie, Mungu atateremka mwenyewe, atatembea na wewe, atakuonyesha mume wako, atakuonyesha mke wako, atakuponyesha barabia biashara yako, atakuinua katika viwango. Waliokucheka watakushangaa, waliokusomea watakushangaa, watasema imekuwaje, lakini ndivyo hivyo, utasonga mbele, maana wewe ni mtumwa wa Bwana, umeinuliwa na Bwana, umeitwa na Bwana. Chapia Yesu shangwe, makofi na vigelegele. Haleluya, kama unanielewa. Oh Yesu Kristo, oh Yesu, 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 Yesu. Haleluya, haleluya. Sikiliza,
Usishughulike kutafuta muujiza. Wanaoshughulika kutafuta muujiza hawamuoni Mungu. Mungu anajua wakati wako. Mungu anajua muda wako. Yeye ni baba yako, hawezi kukuacha uwe maskini tu. Shughulika kutafuta utakatifu, shughulika kutafuta utakatifu. Hawa manabii na mitume, kwa sababu Mungu wao anakugawia utajiri wa uovu bila principle. Mungu ili akupatie utajiri wake anahitaji uwe mtakatifu. Hiyo ndio principle ya Mungu ya utajiri wake. Bila kutengeneza vizuri moyo wako, muujiza wa Mungu utausikia kwa jirani, lakini muujiza wa kipepo, uwe kahaba utapokea muujiza wa kipepo. Ukienda kuchukua ile mafuta, watakupatia muujiza. Hujatubu dhambi, utapotea muujiza. Ndio maana makahaba, watu mbalimbali wote wanakwenda mahala kununua mafuta ya upako, ili mradi tu amenunua mafuta, anatafuta muujiza. Na wengi waliojazana kwenye makanisa hayo si kwamba wanamtafuta Yesu wa kweli, wanatafuta muujiza.
Usimtafute Bwana kwa sababu ya mkate, usimfuate Bwana kwa sababu ya ndoa, usimfuate Bwana kwa sababu ya maisha magumu. Mtafute Bwana kwa sababu ya uzima wa milele, kwa sababu ya uzima wa milele. Ongeza makofi na vigelegele.
Sogea tuombe, sogea tuombe. Neno la uzima ni kinga yako, neno la uzima ni hai, usiogope. Neno la uzima ni hai kwenye maisha yako. Sikia nikwambie, neno hili nililokupa likakusaidia katika maisha yako.
Nyosha mikono yako juu sasa, tunapoenda kuomba sasa. Nyosha mikono yako. Kesho nitakwambia mambo mazuri kidogo. Kama kuna mtu ambaye anasema nataka kukata shauri, leo tumechelewa kuanza, lakini kwa neema ya Bwana kesho natamani nipande saa 10 kamili. Haleluya! Saa 10 kamili waimbaji na ratiba za hapa Ziweke vizuri, kesho natembea ndani zaidi.
Kwenda mbinguni. Haleluya! Natamani jioni ya leo fanya maamuzi. Fanya maamuzi ya kuikana dunia. Sikia, nataka nikwambie, jana tulijifunza habari ya sura ya Mungu, ya kwamba wewe rafiki yangu ubarikiwe. Sura ya Mungu ya kwamba ndani yako ulivyo hivyo unayo mamlaka ya Mungu imeketi ndani yako. Kuna watu wanateseka kwa sababu hawajui mamlaka walionayo ndani. Wakina mama wanalia na mateso na mahangaiko ya dunia ni kwa sababu hawajajua wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Maana yake ndani yake ipo mamlaka, ana uwezo wa kupindua mazingira, ana uwezo wa kubadilisha mazingira, ana uwezo wa kubadilisha matokeo ya ukoo. Kama mababu ambao waliokuzaa kabla hujaokoka, hujamjua Yesu. Nilisema kwamba unapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakunyofoa katika ukoo ambao ulikozaliwa kimwili, anakuleta katika ufalme ama ukoo wa kitajiri wa Yesu Kristo wa Nazareti, ambapo maana yake kwamba ndani yako unakuwa na mamlaka ya kuamrisha pepo na dhoruba za ulimwengu. Kama kaka yako, ninamaanisha kama wewe ni dada, kaka yako Yesu. Kama wewe ni kaka, ninataka nikwambie kaka yako ni Yesu. Nikasema unapompokea Yesu, tayari ndani yako unavikwa uweza ambao ulikabidhiwa siku ambayo ulioumbwa. Maana yake ni nini? Kilichosababisha uweza uondoke ndani yako ni ile dhambi pale bustani ya Edeni, kati ya baba yako na mama yako Adam na Eva walipoteza mamlaka, lakini mamlaka hiyo ilikuja kuwekwa wazi, ikafunuliwa duniani ya kwamba ilirudi mamlaka hiyo ni kumpokea huyu Yesu aliyoileta neema, aliyoleta ukombozi. Tuna uwezo tena wa kuirudisha mamlaka kwa kumkiri Yesu kuwa Kristo na Mwokozi wa maisha yetu. Anarejesha mamlaka ndani yetu, mamlaka ya kushinda magonjwa, mamlaka ya kushinda mauti, mamlaka ya kushinda chochote kile cha dunia ambacho kinaweza kikakuzuru. Unarudishiwa mamlaka pale ambapo tu unakiri jina la Yesu,